Ni mwonekano mpya wa barabara ya Morogoro eneo la Kimara Stop Over kuelekea Mbezi, ambapo tayari wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam yani Tanroads wameshafungua barabara hiyo kuruhusu magari kutumia njia tatu za kutoka na kuingia katika jiji hilo maarufu na la kibiashara barani Afrika. Ujenzi wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 19 ulianza mwaka 2018, huku lengo la upanuzi ni kuifanya kuwa njia 8 zikiwemo mbili za mwendokasi ili kuondoa msongamano uliokuwapo awali, kwani inakadiriwa kuwa magari zaidi ya 50,000 hutumia barabara hiyo kwa siku. Baada ya kufunguliwa kwa barabara hii kumeibuka hali ya sintofahamu kufuatia upana wake, hivyo kutoa changamoto ya waenda kwa miguu, japo kuna maeneo ya vivuko lakini magari yamekuwa yakipita kwa kasi. Mwananchi Digital imefika na kushuhudia adha hiyo, hasa kwa watoto wadogo, wajawazito na wazee, wakitumia dakika 3 hadi 5 kusubiri magari yasimame ili wavuke. Shukran kwa mfanyakazi wa kampuni ya Estim Constructions Limited Abu Katumbi, ambaye mara nyingi amekuwa akiwasaidia wananchi kuvuka eneo la kivuko cha Stop Over.
Pasipo mtu hapa, yani itakuwa kitu ambacho hakiwezekani kabisa yani. Yani mimi nipo hapa toka saa 2 na natoka tu kwa sababu ya lunch, narudi tena hapa nakaa tena mpaka saa 12. Madereva ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu hata mimi hapa zama naipata kutokana na madereva. Kila mtu anakuita jina lake analotaka wewe, kwa sababu tu umetaka kuwasaidia watu. Yeye anaona unamchelewesha, unanisumbua, si na nini, lakini ndio changamoto. Lakini kusema kweli, kwa kuheshimu madereva waheshimu kabisa. Hata wanafunzi wa watoto nimeshawafundisha kwamba wakija hapa wamezoea kuniita babu babu. Hata wakiwa ng'ambo ya barabara lazima waniite, na nimewaambia msivuke mpaka muhakikishe kwamba mimi nimewavusha. Kwa hiyo wameshazoea hiyo hali.
Waendesha bodaboda na bajaji katika barabara hiyo pamoja na waenda kwa miguu wameielezea Mwananchi Digital kuwa kukosekana kwa matuta na madereva kutozingatia sheria za barabarani kumekuwa chanzo cha ajali zinazotokana na mwendo kasi. Hivyo wakatoa wito kwa serikali kuharakisha ufungwaji wa taa katika maeneo ya vivuko.
Na magari yanatembea kwa spidi sana, hawajali cha zebra, sawa? Yaani hawajali vivuko kabisa madereva wa sasa hivi. Mtu anaweza akatoka huko kasi, mwendo mkubwa, hajui kwamba hapa tuko zebra, lakini anapita na mia. Matokeo yake wanafunzi au vijana, watoto, kina mama, kina baba wanagongwa sana, wazee, unaona. Nafikiri barabara hii sasa hivi kuanzia Kimara ukienda mpaka Temboni huko kwa Msuguri au Mbezi, nahisi washagongwa watu wengi sana, zaidi ya 10 wanafika. Kila kukicha tunapata taarifa mara ajali magari, unaona. Na ni mara nyingi zebra zebra tu makutano. Mimi nafikiri labda viongozi waangalie utaratibu jinsi ya kufanya hii barabara tunafanyaje. Kama wajitahidi wataweka matuta makubwa au mataa, itakuwa vizuri sana, iwe haraka iwezekanavyo.
Changamoto iliyokuwepo kwenye hichi kivuko, madereva hawafuati sheria, hasa watoto wadogo wanapovuka kipindi cha asubuhi, inakuwa wanafanya ajali nyingi sana eneo hili. Yaani ikiwezekana serikali ituwekee taa au mtu wa kusimamia hichi kipande. Yaani mabodaboda, madereva kuna kibao cha 50 lakini mtu anapita na 90, 100. Yaani hajali mtu anayevuka, hajali raia, kwa kuwa yeye yuko kwenye chombo cha moto basi yeye ndo hana haki zote. Ukisema mtu anasema ongoza kwa sababu nyuma bao kuna mtu mzima, anachokipokea kutoka kwa madereva ni matusi na kashfa na kudhalilishana, kitu ambacho sio kizuri kwa Watanzania. Hatukulelewa hivyo yani.
Taa ni muhimu, zinatakiwa, maana kwa barabara unavyoiangalia barabara zipo nne. Sasa watu kuja kuvuka inakuwa ni shida. Ndio maana tulikuwa tunapendekeza kwa kweli mataa yawekwe haraka iwezekanavyo, maana tofauti na hapo ni matatizo ya kila wakati watu kugongwa. Na ajali tumeshuhudia nyingi sana, nyingi sana, hasa kwa bajaji, pikipiki na hata magari yenyewe yamekuwa tena zebra. Na ubaya zaidi ni kwamba watu zebra sasa hivi hawaheshimu kabisa, kufuatana na kwamba barabara inateleza, haina mawimbi. Unaona, gari ikitoka imetoka, japokuwa kuna vibao vya barabarani lakini watu hawajali.
Watu tuheshimu sheria, hasa sisi ambao tunaendesha bajaji, bodaboda, hata magari, ni kuheshimu sheria za barabarani zilizowekwa. Dereva wewe mwenyewe kuanza kujitambua kwamba hii ni barabara, kuna wavuka kwa miguu wapo, walemavu wanavuka. Cha muhimu ndio hicho cha kuzingatia.
Naitwa maarufu kama H kubwa, dereva wa bodaboda stopover. Labda tungeomba tu kuwekwa mataa ili mtu akijua imewasha taa nyekundu hatapita kwa sababu haijamruhusu bado. Kwa watu watakuwa wanapita kiurahisi. Nafika wakati mpaka mtu anakuja kusimama hapa katikati ya zebra kiasi cha kwamba hawaonekani kwa sababu barabara imekuwa pana mno, hawaonekani. Labda upande wa huku barabara ya kushoto hii hapa kasimama, naona kasimama, wakule hajui kama kuna watu wanavuka wa barabara mbili za katikati hizo hapo, hajui kama watu wanavuka. Kwa hiyo huyu yupo sahihi kasimama, lakini wala hajui, unakuta ile akivuka tu aanza hagongo. Ni changamoto kubwa. Barabara ishafunguliwa, barabara zimekuwa tatu, umeona? Kwa yani mpaka uvuke ni changamoto kubwa sana, sababu magari yanakuwa yanapita sehemu nyingi.
Awali Mwananchi Digital ilifanya mazungumzo na mhandisi mkazi wa mradi huo kutoka Tanroads Simon Mgani, ambaye alieleza kuwa ujenzi wa barabara hiyo unaendelea kukamilishwa kwa hatua za mwisho, huku akieleza kuwa sehemu za vivuko kutawekwa taa kwa ajili ya kuwaongoza waenda kwa miguu. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.